Dawati letu la habari kuu hii leo, dawati letu linajikita zaidi kuzungumzia mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga uliochezwa jana katika dimba la Mkwakwani jijini Tanga. Mimi ni Alfred Kavishe, fuatana nami. Mchezo unaokutanisha timu za Simba na Yanga ndio mchezo mkubwa zaidi katika soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mchezo huu huvuta mashabiki kutoka kila pembe ya nchi na Afrika kuutizama mchezo huu, ambapo jana timu za Simba na Yanga zilikutana katika fainali ya ngao ya jamii kwa mwaka 2023, ambapo Simba walifanikiwa kutwaa ngao hiyo kwa kuishinda Yanga kwa changamoto ya mikwaju ya penalti mara baada ya kushinda penalti 3-1. Mara baada ya dakika 90 za mchezo huo, mengi yamezungumzwa nje ya uwanja. Fuata nami huweze kuyafahamu.
Kwenye vijiwe mbalimbali vya soka, habari ni moja tu. Dabi ya Kariakoo iliyopigwa usiku wa jana pale jijini Tanga katika dimba la CCM Mkwakwani, ambapo Simba ni mabingwa wapya wa ngao ya jamii mara baada ya kuisambaratisha Yanga katika changamoto ya mikwaju ya penalti. Habari ya mjini huku ni kuzungumza yale ambayo yalitokea katika dakika 90. Kuna ambao licha ya kwamba ni mabingwa bado hawajaridhika na timu yao, lakini wale waliofungwa pia kuna muda wanakubali kwamba timu yao ni bora. Na kwenda kuzungumza nao watu waambie kipi ambacho walikiona jana katika dabi ya Kariakoo pale Tanga, na ni kipi ambacho wanakizungumza mara baada ya dakika 90 za jana na changamoto ya mikwaju ya penalti.
Shoot on target, kila timu imepiga shuti moja moja. Yaani huyu kapiga moja na huyu kapiga moja. Kwenye ubao bila bila. Tumekwenda kwenye penalty. Wenyewe wanasema penalty yoyote anaweza akapata matokeo. Lakini kwa upande wa Simba lazima wafurahi, ni taji la kwanza. Wamelipoteza ndani ya miaka miwili na waliokuwa wanaochukua ni hao hao wapinzani wao. Jana wamekwenda wamelipata. Washukuru, wajipange kuelekea, nadhani itakuwa ni hamasa tosha kuelekea katika mchezo wao wa siku ya Alhamisi na Mtibwa katika uwanja wa Manungu.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kuja kusema hapa Yanga bora, alafu hiyo Yanga bora mwisho wa siku na conclude imepiga on target moja. Sasa ubora wake na on target moja umetoka wapi na wapi? Timu bora ni ile inayotengeneza nafasi ikatoa on target zaidi ya tatu, ikatoa magoli zaidi ya manne. Kwa mfano, tuliona Man City jana. Sasa ubovu wa Yanga sasa ni kwamba ule hawawezi kutumia nafasi, na klabu bingwa hakuhitajiki timu ya aina hiyo. Unapata nafasi kama ya Mzize, alafu wewe unakosa. Alafu mimi shabiki wa Yanga nije niseme na timu nzuri. Utacheza na Wydad, nafasi ile itakuja moja uipati tena. Ndio umeshakosa wewe, bye bye. Lile ndio kosa linalofanya Yanga wasiende 16 bora. Kwa hiyo Yanga ni mbovu, Simba ni mbovu.
Lakini wataalam wa michezo na wao pia wanazungumza ya kwao kwenye mchezo huu, huku makocha wa timu zote mbili wakiwekwa mezani.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani ePaper Daily News na HabariLeo, kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Mimi niseme kuna kitu mwalimu wa Yanga huyu Miguel Gamondi anacho na anaweza akakiachieve siku za mbeleni, Yanga ikawa bora zaidi. Japokuwa kwa sasa Miguel Gamondi bado anatembea chini ya kivuli cha Nabi. Anatembea chini ya kivuli cha Nabi kwa sababu gani? Kwa sababu bado ana type of play ya Nabi na bado anawatumia wachezaji wa Nabi, bado wachezaji wake kwa 100% hajawaingiza. Kuna washabiki wanaosema mwalimu Robertinho uwezo wake umefika mwisho. Kuna walimu wanasema, kuna wengine wanasema mwalimu Robertinho apewe muda. Apewe muda kwa maana kwanza hata pre-season yake amekaa siku 10 tu, kwa sababu kafika tarehe 19 mpaka tarehe 29 timu ikaondoka. Kakaa na siku 10 tu kwenye pre-season na timu. Lakini huyu mwalimu Robertinho ndiye alikuwa na timu Msimu uliopita timu inaonekana badala ya kurise up, yani kupanda, inashuka.
Unaambiwa kula chuma hicho. Wamezungumza hapa wenye timu zao Simba na Yanga wakionyeshana uwezo katika hoja zikitemwa, madhaifu yakizungumzwa, lakini pia ubora ukizungumzwa katika kile ambacho kimetokea jana pale Mkwakwani. Simba ni bingwa, lakini umesikia pia Yanga hawajaja kinyonge, nao pia wametoa utetezi wao kwa nini imetokea vile na jinsi ambavyo wanaweka imani kwa timu yao kuelekea msimu ambao unaanza Agasti 15. Wanaamini mataji bado yataendelea. Simba wanaamini pia huu ni msimu wao ya kurejesha mataji yote ambayo waliyapoteza kwa Yanga.
Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.